Ni mfululizo wa masomo ya lugha ya Kiingereza na somo linaloendelea ubaoni linasema msamiati mpya au new vocabulary. Nikukumbushe tu kwamba hapa tunajifunza lugha ya Kiingereza kwa wale ambao wanazungumza Kiswahili na lugha ya Kiswahili kwa wale ambao wanazungumza Kiingereza, yani learn English or Swahili. Na hii ikiwa ni sehemu ya 16. Ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ambao wanajifunza Kiingereza kupitia channel hii, na katika somo hili kubwa zaidi la upana wa kuzungumza lugha yoyote duniani, yani kuongeza msamiati. Naam, kuongeza msamiati wako wa Kiingereza au kuongeza msamiati wako wa Kiswahili ili uweze kuwa na ufanisi au upana wa kuizungumza lugha hiyo kwa namna ile unayotaka, kwani msamiati wa lugha ngeni unayojifunza ndiyo kila kitu katika mafanikio yako ya kuzungumza lugha husika. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na channel hii kwa kufuatilia madarasa haya ya Kiingereza yanayofundishwa hapa. Lakini vile vile ikiwa ni mara yako ya kwanza ndio unakutana na video hii, ni kuondoe shaka. Mwishoni kabisa mwa video hii, juu mkono wa kushoto utakutana na kapicha kameandikwa dictionary A. Ukibonyeza kapicha hako, basi utaanza kujifunza au kusoma misamiati mipya kuanzia mahali pale tulipoanzia mpaka hapa ambapo tumefikia leo. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja darasani. Above, juu. Above, juu. Ndiyo, tunaposema juu ni ile hali ya kitu kimoja au kingine kuwa juu ya kitu kimoja au kingine, au kwa lugha nyepesi tunasema kitu ambacho kiko juu ya kitu kingine. Hiyo ndio tunasema above au juu. Kwa ufafanuzi zaidi tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, from above, kutoka juu. From above, kutoka juu. Ndiyo, ni kitu au mtu kutoka juu. Yaani hii ina maana kwamba kitu hicho kilikuwa juu ya kitu kingine, sasa kimetoka pale juu ya kile kitu na kushuka chini. Au mtu alikuwa juu ya kitu fulani, inawezekana ni juu ya paa au juu ya jiwe, sasa akashuka kutoka kwenye paa akaja chini, au akashuka kutoka kwenye lile jiwe akashuka chini. Hiyo ndio tunasema kutoka juu au from above. Tungo ya pili, he lifted his hands above his head. Aliinua mikono yake juu ya kichwa chake. He lifted his hands above his head. Aliinua mikono yake juu ya kichwa chake. Ndiyo, huyu bwana yeye akanyanyua mikono na kujitwisha kichwani kwake, yani akainua mikono akajitwisha kichwani kwake kama vile amepatwa na baa au janga fulani lililompelekea kuinua mikono na kuiweka juu, yani juu ya kichwa chake. Hiyo ndio tunasema he lifted his hands above his head. Tungo ya tatu, he is coming from above, anakuja kutoka juu. He is coming from above, anakuja kutoka juu. Kwa maana hii ya above hapa, maana ya kwanza kama ambavyo tumeanza kuitambulisha hapo awali, ni kwamba inawezekana huyu mtu alikuwa aidha kwenye jengo, lakini jengo lile liko juu ya jengo jingine, au alikuwa kwenye jukwaa kule. Sasa anakuja aidha kutoka kule juu kwenye jengo ambalo liko juu ya jengo jingine, au anakuja kutoka kwenye jukwaa lile anashuka chini. Maana alikuwa juu ya jengo au alikuwa juu, yani anatembea juu ya jukwaa lile, au alikuwa anatembea juu ya, au alikuwa amekaa kule juu ya jengo lile. Sasa anatoka kule anashuka chini. Ndio maana anasema anakuja kutoka juu, yani he is coming from above. Tungo ya nne, it passes above the house, anapita juu ya nyumba. It passes above the house, anapita juu ya nyumba. Ndiyo, inawezekana ni mtu au inawezekana akawa ni paka au akawa ndege fulani. Sasa ametua juu kwenye paa la nyumba, alafu anaanza kukanyaga, anatembea mule juu ya lile paa, yani anakanyaga juu kwenye paa lile la nyumba, anatembea mule. Ndio maana anasema it passes above the house, yani anapita juu ya nyumba, au kwa lugha nyepesi tungesema anapita juu kwenye paa la nyumba. Ndiyo, above, yani juu. Above, awali. Above, awali. Ndiyo, hii ni maana ya pili ya neno hili above au ya msamiati huu above, yani awali. Tunaposema awali ni kwamba ni ile hali ya kuanza kwa mambo mwanzoni kabisa kabisa, kabla mambo yenyewe au kitu chenyewe hakijaendelea. Kwa mfano, ikiwa labda tutoe mfano wa msingi wa nyumba, ndiyo, awali kabisa huwa kunakuwa na mfereji ambao unachimbwa, ambao ndani yake unakuwa hauna mawe. Halafu kinachofuata sasa, baada ya ule mfereji uliochimbwa, ndiyo yanapangwa au yanajengwa mawe au zinajengwa tofali za bloko. Ndipo sasa tunaanza kusema tumepata kiti cha nyumba. Mara zote huwa tunaita kwa ujumla msingi, lakini msingi wenyewe ni ule ambao huwa unachimbwa unakuwa hauna mawe, ile tunaiita awali ya kiti cha nyumba, kwamba nyumba yenyewe haijaanza kujengwa, ila tuna awali ambao ni msingi, alafu tutapanga mawe au tutayajenga mawe au tutajenga tofali za bloko, ndipo tunapata kiti. Sasa ule msingi, nimetoa mfano huo ili uweze kuelewa, ndio tunasema awali, kwamba mwanzo kabisa wa jambo lenyewe, yani mwanzoni kabisa mwa jambo lenyewe kabla mambo mengine hayajaendelea. Hiyo ndio tunasema awali, yani above.
Tuangalie tungo kadhaa hapo chini ili kuweza kuchambua kwa undani zaidi msamiati huu. Tungo ya kwanza, as was stated above, kama ilivyosemwa awali. As was stated above, kama ilivyosemwa awali. Ndiyo, inaonekana kabla hawajakaa hii mara ya pili, walishakaa mara ya kwanza, na katika ile mara ya kwanza kuna jambo walilizungumza. Kwa hiyo sasa, kwa mara ya pili hii wamerudi, basi wanarejea kwenye lile jambo la kwanza walikuwa wamezungumza. Ndio maana anasema kama ilivyosemwa awali, yani as was stated above. Tungo ya pili, as we started above, kama tulivyoanza awali. As we started above, kama tulivyoanza awali. Ndiyo, walikushaanza kulitenda lile jambo kabla hawajakutana tena mara hii. Kwa hiyo walipokutana basi ndio wanaanza kwa kusema kama tulivyoanza hapo mwanzo kabisa. Ina maana ndivyo sasa tunaanza kujenga juu ya yale tuliyoyaanza. Ndio maana anasema as we started above, kama tulivyoanza awali. Tungo ya tatu, we have done as we did above, tumefanya kama tulivyofanya awali. We have done as we did above, tumefanya kama tulivyofanya awali. Ndiyo, kuna jambo walikuwa wanalifanya, lakini kabla hawajakutana mara hii ya pili au ya tatu, walikwisha kuanza kulifanya. Ndio maana anasema tumefanya kama tulivyofanya awali. Kwa hiyo wamefanya kama vile ambavyo walifanya mara ile ya kwanza kabisa. We have done as we did above. Tungo ya nne, above all I want to introduce him to you. Awali ya yote nataka kumtambulisha kwenu. Above all I want to introduce him to you. Awali ya yote nataka kumtambulisha kwenu. Ndio, inawezekana ni mgeni huyu amefika kwenye ule mkutano au amefika kwenye kanisa lile au msikiti ule. Kwa hiyo washiriki ambao wamefika na eneo hilo kwa ajili ya kumsikiliza yumkini, ndio wanapewa taarifa kwamba huyu mgeni wetu ambaye ametufikia leo, kabla hajafanya kitu kingine chochote, naanza kwanza kabisa kumtambulisha kwenu. Above all, I want to introduce him to you. Yani, awali ya yote nataka kumtambulisha kwenu. Ndio, above, yani awali au mwanzo kabisa. Above, mbinguni. Above, mbinguni. Ndio, hii ni maana ya tatu ya hili neno above au msamiati huu above, lenye maana ya mbinguni au wenye maana ya mbinguni. Ndiyo, tunaposema mbinguni, maana yake ni mahali ambapo kiti cha enzi cha Mungu kinakaa, au ni mahali pasiri pa yeye Mwenyezi Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kwamba yeye anaketi huko. Lakini tumezoea sana tukiwa huku chini duniani, tukiangalia juu mawinguni, Basi tunasema kule ambako mawingu hayaonekani ndiko tunakokuita mbinguni. Ndiyo, above, mbinguni. Kwa kuangalia kiundani zaidi, twende tuone tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, we expect to go above. Tunatarajia kwenda mbinguni. We expect to go above. Tunatarajia kwenda mbinguni. Ndiyo, haya ni matarajio ya kila mwanadamu chini ya jua. Anajua baada ya maisha haya, basi ipo siku atakwenda huko mahali ambako kiti cha enzi cha Mungu kinakaa, au mahali pasiri pa yeye Baba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiyo aketiko. Tungo ya pili, our home is above. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Our home is above. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Ndiyo, watu wa imani tofauti tofauti katika dini za Kiislamu na Kikristo, kila mtu anaamini kwamba hapa katika dunia hii anapita, lakini mahali kwake ambako ndiyo nyumbani anakokwenda kuishi au atakakokwenda kukaa ni kule ambako Mungu ameweka kiti chake cha enzi, au ni sehemu ile ya siri ambayo yeye Mwenyezi Mungu anakaa huko. Ndio maana wanasema our home is above. Tungo ya tatu, our father in above, baba yetu uliye mbinguni. Our father in above, baba yetu uliye mbinguni. Wengine wamezoea kusema our heavenly father, lakini hata hii pia inasema our father in above. Ni sawa tu, maana ni ile ile, baba yetu uliye mbinguni. Yani anamzungumzia baba yeye ambaye kiti chake cha enzi huko mahali pa juu ndiko kinakokaa, au mahali pasiri pa yeye Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia. Tungo ya nne, their daddy is above, baba yao yuko mbinguni. Their daddy is above, baba yao yuko mbinguni. Ndio, kuna wengine katika imani wanaamini kwamba baba yao yuko huko juu ambako kiti chake cha enzi kinakaa, yani mahali pake pasiri, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yani ndiyo baba yao. Naam, ndio maana wanasema their daddy is above, yani baba yao yuko mbinguni. Ina maana kinyume chake kuna wengine baba yao yuko hapa hapa duniani. Ndio, above ikiwa ni maana ya tatu au ni neno lenye maana ya tatu la msamiati huu tunaotembea nao, yani above lenye maana ya mbinguni. Above, juu ya. Above, juu ya. Ndio, ni maana ya nne ya neno hili above au msamiati huu above, yani juu ya. Ndio, tunaposema juu ya ni hali ya kitu kuwa juu ya kitu kingine kilicho juu. Yaani kuna kitu tayari kiko juu, halafu kinatokea kitu kingine kinakuwa juu ya kile kitu kilichokuwa juu, au kinapita juu ya kitu ambacho tayari kiko juu. Hiyo ndio tunasema juu ya au above.
ikiwa ni maana ya nne ya neno hili au msamiati huu. Kwa kuangalia zaidi, twende tukaangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, they flew above the sky, waliruka juu ya anga. They flew above the sky, waliruka juu ya anga. Ndiyo, hawa wanawezekana walikuwa ni wanajimu au ni ndege au helikopta ilikwenda ikaruka au walikwenda wakaruka juu ya anga. Tunafahamu kwamba anga tayari liko juu, kwa hiyo sasa wenyewe wakaenda wakaruka juu ya anga ambalo tayari lilikuwa juu. Ndio maana anasema they flew above the sky, yani waliruka juu ya anga. Tungo ya pili, the birds are above the clouds, ndege wako juu ya mawingu. The birds are above the clouds, ndege wako juu ya mawingu. Ndiyo, mawingu tayari yako juu angani. Sasa ndege nao wamekwenda wameruka juu zaidi, wamekwenda juu zaidi ya yale mawingu. Ndio maana anasema the birds are above the clouds, kwamba ndege wako juu ya mawingu. Tungo ya tatu, the aeroplane flew above the clouds, ndege ilipaa juu ya mawingu. The aeroplane flew above the clouds, ndege ilipaa juu ya mawingu. Ndiyo, ni ndege hii iliporuka kutoka kwenye ule uwanja ikaenda juu, ikapita yale mawingu, yani ikaenda juu zaidi ya mawingu, manake yenyewe ilikuwa juu na mawingu yakawa chini, kiasi ambapo kama kulikuwa na abiria mle ndani, basi wakichungulia wanaliona lile wingu chini ambalo awali walikuwa wanaliona likiwa juu. Ndio maana anasema the aeroplane flew above the clouds. Tungo ya nne, we want to fly above the clouds, tunataka kupaa juu ya mawingu. We want to fly above the clouds, tunataka kupaa juu ya mawingu. Ndiyo, inaonekana hawa wanajiandaa kuingia chomboni, lakini lengo la safari yao ni kuruka angani, lakini kule angani wanataka kwenda juu zaidi, yani wakapite, yani wakayapite mawingu, wao wakawe juu na mawingu ambayo tayari yako juu yakawe chini yao. Ndio maana anasema we want to fly above the clouds, yani tunataka kupaa juu ya mawingu. Ndiyo, ni misamiati hiyo, yani above katika makundi yake manne ambao unaweza ukayatumia kulingana na mazingira ambayo upo au ambayo unataka kuzungumzia jambo husika. Nikukumbusha tu kama bado huja subscribe katika channel hii, basi unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na ukabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya kupitia channel hii. Naam, nikutakie usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho.